Asante kwa kutuleta pamoja tena. Baba, nataka kusema nasi neno lako kupitia kwangu, nitakase, uniokoe Baba, nipe kibali ili unaponena kupitia kwangu Bwana, uniachilie niseme mausia yako kwa ajili ya utukufu wako. Tena Baba, kwa kutenda kusudi lako katika maisha yetu sisi ambao umetuvuta tukaja mbele zako kukuabudu, e Bwana. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa kuna wageni, naitwa Camillus Juma. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu tangu mwaka 96. Nilienda kanisani miaka nyingi nikiwa kijana, nikakuwa huko nikaoa. Mwaka 96 nayotaja ilikuwa nimeenda kanisani karibu miaka 13. Sikuwa mtu mzuri. Bwana aliponena nami maisha yangu, historia, upendo wa Mungu kwangu ndio ulinihukumu, nikajisalimisha maisha yangu mbele za Mungu, nikakata shauri kuacha mambo niliyokuwa kitenda ambayo ilinifulia dhambi. Nilikuwa nayo ya chuki, nilipenda dunia sana, nilienda kwa waganga, nilivaa risi mkononi mwangu na mengi tu kama hayo, lakini nilitubu, nikakubali mimi ni mwenye dhambi, Mungu unisamehe, sitaki kufanya dhambi tena ulilonikuta nayo. Mungu alinisamehe akanihukumu niende nitengeneze mahali niliharibu, niliyofanya kwa ujinga yangu. Nilienda kuomba msamaha mahali nilipanda chuki. Alinikuta na redio ndani ya nyumba yangu, nilipata kwa njia isiyofaa, nilitafuta mwenyewe nikamregeshea, nilibaki bila redio, lakini haikunisumbua. Nilichukua risi nilivaa, niliregesha kwa duka mahali nilinunua, nikamwambia chukua, sitaki. Nikabaki sikusikia hofu tena, ambayo shetani alinisukuma nayo, nikaenda kununua risi. Miaka imepita nyingi, sijarogwa, sitishwi na mganga tena, wala maneno ya watu kuniambia utaona haikunisumbua tena tangu nilipokubali Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma neno la Ibrahimu. Kuna mdudu mmoja inaitwa nitabaki na kitu gani mimi? Inaishi ndani ya Mkristo. Mdudu huyo inasumbua, ni kama speed governor ya mfuko za watu, kwa mpesa zao, anamzuia nitabaki na kitu gani mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mdudu huyo ukisikia kuna harambee, uso wa Mkristo wa ndani inajikunja, sababu kuna speed governor anaitwa mdudu huyu, anaitwa nitabaki na kitu gani mimi? Imefanya watu wamekonda. Ukiona roho ya mtu akivua mwili, ukiona roho yake amekonda sana, kwa sababu mdudu inamkula. Tabaki na kitu gani mimi? Mdudu hiyo ndani ya pesa zao, iko kwa mshahara zao, iko kwa pesa ameletewa na mtoto, iko kwa pesa alipata akaenda kufua nguo. Nitabaki na kitu gani mimi? Mdudu. Shida mdudu huyu jina yake anauliza maswali, nitabaki na kitu gani mimi?
Kitabu cha Mwanzo mlango 22 tuliosomewa. Nataka kusoma mstari wa kwanza na wa pili, hasa ya pili. Akasema, umchukue mwanao, koma, mwana wako wa pekee, koma, umpendaye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na wasomi. Kuna mwalimu hapa. Kichwa cha masomo inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Ibrahimu ameenda kujaribiwa kama na mdudu. Tabaki na kitu gani mimi? Mungu alikuwa anaangalia kama pengine mdudu anakula yeye kwa ndani. Akamwambia, na Mungu alipotaka kumjaribu, alimjaribu na ile kitu ambacho alicho nayo, kitu kimoja tu, asikuwa mbili. Alijaribiwa na kitu kimoja. Nataka kujua kama na mdudu. Anamwambia, akasema, umchukue mwanao, koma, mwana wako wa pekee, koma, umpendaye. Kuna mambo wawili hapa, ni mmoja ya pili, ile ambayo Ibrahimu anapenda sana. Tunajua historia ya Ibrahimu, hakuwa na mtoto miaka nyingi, hata alikosa tumaini, akasema ni nani atarithi mali yangu? Alikosa tumaini, hata akaenda nje akatafuta mwanamke mwingine, mjakazi, bibi yake. Na sasa Ibrahimu akapata moja tu kwa neema ya Mungu tu. Na tena Mungu anakuja kumwambia mmoja umpendaye ni mmoja tena nampenda. Ibrahimu hakujibu Mungu. Alipoulizwa Ibrahimu aliposikia ni Mungu ni amesema, hakuwa na mdudu, tabaki na kitu gani mimi? Aliamua kwenda kutoa Isaka na baki bila mtoto. Hakutaka kujua, sababu hakuwa na mdudu, tabaki na kitu gani mimi? Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia. Ibrahimu aliposikia alifunga safari, akachukua mwanaye. Hakuwa na kesi wala hakushirikisha mke wake, kwa sababu anajua Mungu amesema na jambo hili ni mgumu. Anaona kama aliona nikimwambia huyu mama mtoto wake anaenda kuchinjwa, tazua vurugu ndani ya nyumba. Hebu fikiri wewe. Hebu fikiri wewe, Sara aambie naenda kuchinja mtoto, angemwambia utanichinja mimi kwanza. Ibrahim, Ibrahim, waota ama wasema kitu gani? Mwanangu, ati Mungu amesema, sitaki kusikia. Sasa Ibrahim alificha Sara, akasafiri na akatembea. Mungu alipoona kwamba Ibrahim hachezi, hataki kubakisha. Ibrahim hakuwa interested on what will come tomorrow. He was not interested kwamba nani atarithi mali yake, kitabaki kitu gani atakapokuwa ameondoka. Ibrahim hakutaka kujua, madamu Mungu amesema. Mstari wa 12 yasema hivi, akasema, mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Tena aliita Ibrahimu, Ibrahimu. Manake alikuwa ameenea upanga, ashaka mtoto, anataka kumchinja kweli kweli. Ndio akasikia Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala msitendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Mungu anasema akirudia ile ile moja uliokuwa nayo, hukunizuilia. Sasa najua wewe ni mcha Mungu. Verse 14 anasema Ibrahimu akamaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Aliposikia sauti na kuangalia nyuma, akaona Mungu alileta kondoo from nowhere. Akasema ki Ibrahim, hiyo nayo zuia, wacha, wacha, wacha. Angalia nyuma kuna kondoo. Akaleta kondoo na Ibrahim akatoa sadaka kwa Mungu. Mungu akaridhika. Akasema sasa hapa iko mtu mcha Mungu, sasa mimi nitafanya kazi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alipotambua kwamba Ibrahimu amekubali kubaki bila chochote, hakutaka kusikia story nitabaki na kitu gani mimi. Mungu aliposikia, Mungu akaweka agano na Ibrahimu akasema sasa hapa iko mtu akufanya kazi naye. Na can use somebody here kupropagate. Na unaposoma pale chini maandiko yanasema kwamba yeye Ibrahimu, Mungu anamwambia sasa wewe kwa sababu ulikubali kuachana na kile pekee mwanao uliompenda, sasa basi utakuwa na watoto wengi kama mchanga ya bahari, tena kupitia kwao dunia yote kitabarikiwa. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hata ukikaa hapa ni kupitia kwa uzao wa Ibrahimu Yesu akazaliwa. Sasa unakaa hapa na mimi tunakuja mbele za Mungu kwa sababu kupitia kwa Ibrahimu kulizaliwa watu, kulizaliwa manabii, Yesu akazaliwa Mwokozi. Sasa anaponya roho zetu. Neno kubwa wapendwa, hata ujumbe huu ni kujibu ile mdudu, tabaki na kitu gani mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mdudu huyo akikuuliza, umwambie Ibrahimu alitoa mwanake wa kipekee ampendaye, roho yake ilitoa akaachana nayo. Mwambie mdudu alipotoa pale katika milima ya Bwana kulipatikana kondoo ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kulipatikana kondoo. Tena ya pili, ukawekwa agano kati ya Mungu na Ibrahimu, na hata sasa tunaona kazi kubwa Mungu aliyoifanya. Maandiko yanasema hivi, amtumainie Bwana hata aibika kamwe. Yesu alipokuwa mlimani akiwa katika saumu, shetani akaja akamwambia, takupatia mali yote ukae nayo. Akamwambia shetani, shetani sikiza, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It does not matter so long as God says kwamba atakubariki. We mwambie mdudu, Mungu amesema atanibariki, nami nitatoa tu, kama Yesu alivyomwambia shetani. Maanake mdudu ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sauti hiyo inatoka kwa shetani. Ndio sababu naona watu anakula mshahara na ana speed governor anaita mdudu. Anaamua hiyo ni nyingi usitoe. Anafinya. Unasikiza speed governor unajua? Anamwambia usiende speed ya 80 kilometers per hour. 10,000? Hapana. Hiyo ni nyingi.
Wewe utabaki na kitu gani? Hata wote unafanya biashara. Biashara wajua ukitoa hivi utafunga biashara. Na mnisho akija watazikula. Mnisho akija watazikula. Ati anaweka hazina, naweka hazina yangu hii. Maana haijulikani mambo yake. Haijulikani mambo yake. Mdudu anasema utabaki na kitu gani kesho? Mdudu. Ibrahim alisema mimi nitabaki bila mtoto and I don't care. Matthews huyu analala mtongoi. Mtongoi, Bwana Yesu asifiwe. Anamalizanga kuchelewa. Ile siku aliposikia sauti kwamba sasa wachana na hii, alifunga ba. Bwana Yesu asifiwe. Mtongoi simama tu. Ile siku Mungu aliposema sasa hii ni kazi ya haramu, hakutaka kujua utabaki na kitu gani. Kaa. Alifunga. Sasa anaendesha gari yake ile. Unaona ile gari nyeupe ile? Ile gari ni ya Mtongoi. Alifanya kama Ibrahimu. Alimwambia mdudu katika mlima Bwana itapatikana. Na sisi Mungu akitubariki tunazuia speed governor mdudu anafinya, usitoe, usitoe, usitoe. Hata sasa mchungaji anasema kuna fundraising, si ndio mchungaji? Mdudu anasema ndani yetu usitoe, usitoe, utabaki na nini wewe? Utabaki na nini? Tena yangu ni kidogo. Yangu ni kidogo, wacha kama mtu satoa na pesa nyingi. We, haitolewi kwa pesa nyingi Mkristo. Ibrahim alitoa ile peke yake. Alitoa peke yake. Hakutaka kujua. Na sasa Ibrahim Bwana amemsaidia. Tusikonde. Mdudu anafanya watu wamekonda, pesa zao zimepotea, zingine zinabebwa, ugonjwa inakuja na kula. Ukiweka ugonjwa atakula. Ugonjwa ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Bwana atusaidie. Nikimaliza, tulisomewa pale Waibrania 12 Waibrania 12 mstari wa 30 ya 28. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kumpendeza Mungu haitolewi katika vitu vingi, mpaka usikie uchungu na kuumia kwa roho na kwa mali zako. Tunaona hata sasa hatukuli, tuko na sababu, si ndio kisao? Umejinyima, lakini niko na 20,000, wacha nitoe 10 sababu itabaki 10. Haina uzito, haina uzito mpaka usikie uchungu. Alafu Mungu anasikia kama aliposikia ni Ibrahimu, sasa ninajua kwamba wewe ni mcha Mungu unanipendeza, unanipenda. Maana Mungu ni moto ulao, anakula. If he decides to raid your pocket and your business, I can assure you will go down. Alo natafuta, where did the rain start beating me? Mungu ni moto, anakula. Ukisoma Malaki anasema kwamba Umelaaniwa kwa sababu wewe ni mwizi. Alafu anasema kwa Amosi kwamba watu wawili hawawezi tembea wasipopatana, na ninyi tu ninawajua mpaka nitawapatiliza maovu yenu. It is unfortunate for you. Tena hatuna udhuru kwa sababu tumesikia na masikio. Mkristo aliyesikia akaambia hii si njia na napuza, una udhuru.